And before the entertainment, I'd like to introduce a BBC broadcaster, my co-host for tomorrow night for what will be the World Kiswahili Day dinner in the Westminster Hall. The first time such an event is happening in Westminster Hall. Ladies and gentlemen, Mariam Omar.
Hamjambo. This is such a shock. I didn't even know I was supposed to give a speech. But anyway, I'll just say that Swahili is very dear to me. Swahili, oh, I'm short. Yeah, Swahili is very dear to me. And I'm saying this because it brought me to England. This was 1998 as a radio producer for Swahili. And from there, of course, we grew. And I managed to get into some better ranks. And we also started the first ever Swahili television, international Swahili television, which has clocked 10 years. So as I stand here, I'm so proud of this language. And I'd want us to embrace it, especially the diaspora. We've seen lots of people with their cultures maintaining their cultures and their languages, but I've realized people from East Africa sometimes, you know, tend to let the kids, you know, stick to what we have here as language. But then I'd want us to encourage, you know, our kids to speak Swahili because it's now an international language. The UN has recognized it.
Right.
So, I mean, how better can it be, you know? So I'd want to switch to Swahili because I cannot talk about Swahili and not speaking Swahili. Kwa hiyo nashukuru sana na ningependa tu kusema kwamba Swahili ni lugha ambayo tunaiheshimu sana kwa sababu ndio imenileta katika hii nchi. Mwaka 1998 nilikuja kama mtayarishi wa radio, alafu baadaye tukaja tukabadilisha, tukaja na wazo zuri mimi na Salim Kikeke, you see him, our top man. Tukaja na idea ya kufanya televisheni ya kwanza kabisa ya kimataifa inayozungumza lugha ya Kiswahili. And in English, I forgot to say that we have over millions and millions of followers, you know, following the television. But of course, we've now left. Hopefully they'll stick with the BBC and other international organizations. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kusema kwamba nina fahari sana kuzungumza hii lugha, nina fahari sana kwamba tuna lugha kama hii ambayo imetambulika na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuikumbatia kwa pamoja, kuhakikisha kwamba lugha yetu haipotei na vizazi vyetu ambavyo tumevizaa hapa katika nchi hii ama nchi nyingine za nje, tuhakikishe kwamba vinaelewa hii lugha. Kwa hiyo nafikiri kwa machache tu ndio hayo nilionayo. Asanteni.